Ajabu ya jua linatembea, halikosi njia zake na wala halichelewi. Na hiyo dakika ambazo kwamba chelewazo semazo ni ambazo zimepangika, wanake wenyewe hukwambia kila maka 300 kuna second moja hupotea katika jua, lakini 300 second moja, second 10 ni miaka ngapi? 3000. Mpaka litapokosekana ile kasi yake lirudi lizunguke, hapo ndio jua litokee. Hata tatulua shamsu min maghribiha, jua litokee upande wa magharibi yake, hapo ndio likitoka jua upande wa magharibi, sasa kiyama tayari. Buruj ni 12, twazijua kama hatuzijui bahati yetu. Hamala thawru jawzata sartani waraa laythu sumbula almizani warama aqrabun biqausin lijadi nazaha dalu birkat alhitani. Hizi zimetungiwa katika beiti, zimeelezwa kuna buruji ile jua linakwenda, na ukilijua jua ndio utajua tofauti ya ulimwengu mzima. Maanake jua liko karibu, liko mbali, liko kutoka, liko kuzama. Na hii ndio Mwenyezi Mungu amejalia dunia mzima uweko mchana na dunia mzima uweko usiku. Hakuna wakati hata mmoja ambao kwamba hakuna mchana na usiku. Yukawiru llaila ala nahari wa yukawiru nahara ala llaili, yuliju llaila fi nahari wa yuliju nahara fi llail. Zangiliana. Usifikiri wewe hapa sasa uko karibu ya ishai, kuna wengine wako karibu ya alfajiri, wengine wameshaswali alfajiri waenda kazini, wengine hapa hapa duniani, wengine wanapata jua kidogo, wengine wanapata nyingi zaidi, wengine wanapata miezi sita, miezi sita wakakosa. Alhasili hii wa samai dhatil buruji, tukizungumza itakuwa ndio darasa yenyewe kamili, na namna jua linavyokwenda miezi ile mine ya khati istiwai ikaenda kila siku 5 daraja fulani, ile ya katikati kula siku 8, ile ya mwisho kula siku 15, jumla takriban zikawa daraja 24 jua latembea. Na jua ni nyota moja katika nyota ndogo zilizoko mbinguni, lakini zimebeba kawakibu ambao kwamba wenyewe wanaita kawakibu sayara, Kiswahili tunaita sayari, na wengine wanaita planet, lakini si dharura kujua lugha ya wengine badala ya kujua lugha yetu ya Kiswahili au lugha yetu ya Kiislamu. Ni muhimu zaidi tujue zitu kwa lugha yetu ya Kiswahili, na kia zaidi tuko msikitini tujue kwa lugha yetu ya Kiislamu. Jua limebeba nyota nyingi sana ambao kwamba zamkuliwa almajmuatu shamsia, nidhamu shamsi, solar system, mpangilio wa kijua. Nyota zile zagunduliwa zilikionekana ni 7 na moja kati ya ni jua na ardhi na mwezi. Kumbe jua na mwezi hazimo katika hesabu hizi. Ni jua ni mama limebeba, mwezi ni mtoto wa ardhi mdogo, tena ni mtoto mdogo kabisa ambao kwamba mfuata ardhi, na ardhi ni mtoto mdogo wa jua, ambao ile mushtari ambao Waswahili wanaita mushtara, lakini saa yake ni mushtari, inashinda ardhi mara 1400, kwa sababu ni kitu kidogo, ni ardhi si chochote. Lakini Mwenyezi Mungu akapangilia buruji, ile jua likaenda kwa buruji na likatoka na likazama na hali khalifu, na kile kinachopatikana, hata ikipatikana zile kusufi na kusufu, zile eclipse zile zinapatikana kwa hisabu na maendeleo. Pengine swala liulizwalo mara nyingi, mbona Waislamu ikipatikana kusufi wanaswali? Na kitu ni cha ilmu kile kitu kile cha kiilmu huathiri, kwani spark ni kiilmu, likiwekwa shortage utaishika kwa sababu ni ilmu. Huwezi kushika spark kwa ajili ya shortage. Na Mtume ajua kwa jua na mwezi si kitu cha jambo lingine. Inna shamsa wal qamara ayatan min ayati llah la yankhasifan li mauti ahadin wala li hayatihi. Jua na mwezi ni aya za Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya kuzaa mtu wala kufa mtu, ni kitu kiko na elimu yake. Mbona twaswali? Sababu zile jua zimeelekeana pamoja, mwezi na ardhi na jua zimeelekeana. Sasa ile jadhibia, ile mvutano huwa umekuwa una nguvu zaidi. Tumuomba Mwenyezi Mungu aziendeshe vile vile, kwa sababu ikizidi jadhibia kidogo, ikivutwa ardhi itamalizika, ikivutwa mwezi utamalizika.
Kwa sababu sisi tunafuata ilmu, tunajua itakuja na itaondoka, lakini kuna ile kuzidi na kupungua. Basi hizi zitu za kiilmu na kuna Uislamu thibitisha ilmu.